Tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini.
Bwana mwalimu.
Usiniite mwalimu, niite kiungo.
Kwa nini nikuite kiungo?
Yeah.
Kwa nini?
Daktari anatoka kwa mwalimu. Mkulima anatoka kwa mwalimu.
Kwa mwalimu.
Dereva anatoka kwa mwalimu.
Anatoka kwa mwalimu.
Hata rais mwenyewe anatoka kwa mwalimu.
Kwa sisi ni kiungo na sio rahisi tu, hata mganga pia katoka kwa mwalimu.
Unaona eh? Mama anaupiga mwingi.
Sema tu mama anaupiga mwingi vibaya mno. Sasa kilichonileta sio hicho mwalimu. Mama kasema hivi, mitaala na sera haviwezi kutimia bila utekelezaji.
Utekelezaji gani unaozungumzia wewe?
Swali zuri. Sasa kwenye huo utekelezaji likamaanisha hivi, serikali itaangalia mishahara ya walimu.
Anataka kutupunguzia au?
Sio kupunguza. We kauli hiyo leo ukisikia mishahara inataka kuangaliwa, ujue kabisa mama hapo anataka kutuongeza mishahara. Yaani kama ulikuwa na mshahara mdogo utasogea upande juu. Na mama ananyosha.
Mama na mbambamba.
Unaweza kushangaa mamilioni milioni tu unaongezwa. Sasa nataka nikwambiaje hivi? Hapa sasa hivi ni kufanya kazi kwa juhudi bila kuleta maluelue. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Walimu hoye!
Oye!
Walimu hoye!
Oye!
Mama anaupiga mwingi mwanangu.
Mama anaupiga mwingi.
Sio anaupiga mwingi tu. Semeni mama mitano tena.
Mama mitano tena.
Mama mitano tena.
Hapa ni kijani mwanzo mwisho.
Kiungo kikubwa, kiungo muhimu katika utekelezaji hii ni mwalimu.